Oya Omi.
Omi,
Niambie mdogo wangu.
Nadhani mimi na wewe wote wanaume.
Kivipi mdogo wangu? Hebu nifahamishe nipate kujua.
Omi, hata ukiniangalia sasa hivi nakonda, nakosa amani, nakosa raha kwa ajili yako tu. Omi, naomba niachie furaha yangu ili uendelee kuishi kwa amani kwenye hiki.
Ni mwanamke wangu mimi. Ili uendelee kuishi kwa amani kwenye hiki kijiji. Nadhani unatambua kwamba kwenye hiki kijiji mzee wa kwanza mdewa kwenye hiki kijiji ambaye alikuwa mwenyekiti na amefariki ni mzee wangu mimi, mzee Sadiki aka mzee Njonje. Alikuwa mume wake na Bi Kidakwa. Ili tuende sawa, naomba niachie mwanamke wangu Elena uishi kwa amani kwenye hiki kijiji. Bila hivyo nitakufanya kitu ambacho hujawahi kufanyaga.
Kumbe unamzungumzia Elena? Hivi ukijiangalia mdogo wangu kuanzia chini mpaka juu, unaona mnaendana wewe na Elena? Hmm? Mdogo wangu, achana na Elena, atakusumbua kichwa. Elena mimi ni mwanamke wangu muda mrefu sana, muda mrefu. Kwa hiyo achana naye.
Unaongea kwa kujiamini sana, hali ya kuwa unaongea na mwenye mali. Yule ni mwanamke wangu ambaye nampenda sana, namuwaza yeye, nakosa furaha kwa ajili yake na nasababishwa na wewe. Naongea kwa mara ya mwisho, naomba niachie Elena wangu.
Nisikilize mdogo wangu, uniambii kitu, unitishi wala uniambii chochote.
Omi.
Achana na mimi wewe.